Leo ni tarehe 2 Ramadhani mwaka 1444 Hijiria, sawa na tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2023. Karibu mtazamaji popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Na furaha kukuarifu kwamba niko tayari kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, Ijumaa ya leo ikiwa ni siku muhimu kwa taifa la Tanzania kuitafuta tiketi ya kwenda kucheza michuano ya AFCON, ambapo timu ya taifa ya Tanzania inapeperusha bendera kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kwenye uwanja Suez Canal, ambapo leo itatupa karata yake nyingine kuhakikisha kwamba anasaka nafasi ya kwenda AFCON dhidi ya ndugu zetu majirani zetu Uganda ambao wanatumia ule wa uwanja wa Suez Canal kama uwanja wao wa nyumbani baada ya nchi yao kukosa uwanja wenye hadhi ya kucheza mechi za kimataifa. Ni leo kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Itakuwa katika mazingira ya namna gani? Karibu tutazame wahariri wa habari za michezo hii leo wameamka na yapi makubwa ambao wameandika kupitia kurasa za mbele za magazeti yao kwa siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Champion mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Shuhudia gazeti la Champion kwa habari yake kubwa, anaonekana hapo mwamba mzee wa kutetema Fiston Kalala MAYELE na habari yake kama ambavyo unashuhudia, lakini katika picha ndogo anaonekana Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Wote hawa wamezalisha magoli bora ya michuano ya CAF kwenye mzunguko wa tano. Chama kwenye ligi ya mabingwa, wakati Fiston MAYELE kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Yanga yaimaliza TP Mazembe kimafia, MAYELE asuka mpango mzima. Robertinho awavimbia Master Simba, wakati Chama akoleza moto CAF aingia anga za Samatta. Chama akoleza moto CAF aingia anga za Samatta. Uganda dhidi ya Stars hii leo, Samatta chimba mkwara Uganda. Feitoto apewa program maalum. Faisal Salum Abdallah Feitoto amepewa program maalum na kocha Adel Amrouche. Wakati matajiri wapandia dau MAYELE na Musonda. Matajiri wapandia dau MAYELE na Musonda. Wakati MAYELE katikati ya mastaa wa ASEC na AS Vita. Habari inayopatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion Ijumaa ya leo ya Machi 24 mwaka 2023. Kwenye ukurasa wake wa nyuma kama ambavyo unashuhudia hivyo, Man United watajwa bei ya Osimhen, wakati Van Persie wa moto kweli kweli. Spurs kumpata Pochettino ishakuwa issue. Spurs kumpata Pochettino ishakuwa issue. Wakati huo huo weekend ya moto na ratiba hapo ikionekana mechi kadhaa za kimataifa kwenye ile wiki ya michuano mbalimbali ya kimataifa kama ambavyo nimekujuza ikiwemo. Wakati huo nalikamata gazeti la Mwanasport kama ambavyo unashuhudia kupitia ukurasa wake wa mbele akiwa anaonekana hapo mwamba Fiston Kalala MAYELE, wakati picha nyingine yuko pamoja na Yannick Bangala Litombo, wachezaji wa Yanga Afrika, wakati Robertinho anaonekana pale pamoja na mwalimu Erik ten Hag wa Manchester United pia akiwa anaonekana hapo pamoja na ratiba ya michuano ama mechi kadhaa kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Aprili 2 TP Mazembe dhidi ya Yanga ijayo kwenye CAF kule Lubumbashi, Kongo. Bangala MAYELE wanasema tuachieni sisi. Bangala na MAYELE wanasema tuachieni sisi, yani ile shughuli ya kule Lubumbashi wanaitaka wao. Wasema wanataka heshima. Lomalisa anika siri. Wanasema wanaitaka heshima huku Lomalisa akianika siri, mtaalamu wa kumwaga maji. Simba ina surprise kwa Raja, wadau wa ukubali mziki wa Simba Yanga. Azam FC yajipanga, wakati Manchester United ni wao tu. AFCON leo Jumaa, Misri dhidi ya Malawi saa 3 usiku, wakati draw ya Azam robo finali ya Azam Sports Federation Cup Simba dhidi ya Ihefu itakuwa Aprili 7 mwaka 2023 majira ya saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Uhuru. Ratiba ya mnyama Simba kwenye mechi zinazofuata. Wakati kufuzu AFCON leo Uganda dhidi ya Tanzania, refa anaitwa Ahmad Imtihaz. Ndio nchi wenyeji wa fainali hizo za AFCON za mwaka 2023 zitakazopigwa kuanzia Januari mwakani. Wakati kwenye kundi letu, kundi D, sisi Tanzania tuko nafasi ya tatu. Algeria wana alama 6 baada ya michezo miwili, Nigeria wana alama 2 baada ya michezo miwili, Tanzania ana alama 1 baada ya michezo miwili pamoja na Uganda ambaye na yeye pia ana alama 1 katika michezo miwili. Wakati anaonekana hapa Erasto Edward Nyoni, mechi alizocheza Erasto Nyoni akiwa kinara aliyeitumikia Taifa Stars kwa muda mrefu, mechi 107, huku Mrisho Khalfan Ngassa mabao aliyoyafunga mabao 25 akiwa kinara wa muda wote wa Taifa Stars katika mechi 100. Uwanja ni Suez Canal kama alivyokuambia hivyo, jijini Ismailia, muda ni saa 10 jioni, wakati mashabiki 22,000, wakati marudio hapa Tanzania itakuwa tarehe 28. Idadi ya mechi zote Tanzania na Uganda tangu mwaka 1964 Stars ikishinda mechi 12, Uganda wakishinda mechi 32 na sare 15. Kocha wetu anaitwa Adel Amrouche, ni raia wa Ubelgiji. Taarifa hii kutokea gazeti la Mwanaspoti ikiwa inaonyesha undani na rekodi mbalimbali kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata baina yetu dhidi ya Uganda hapo baadaye. Ni mechi ya namna gani? Kila mmoja anaizungumza kivyake hiyo mechi, kuona jinsi gani ambavyo inaweza kuamua safari yetu ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2024 Januari ambayo ilipangwa kufanyika mwaka 2023. Nalo gazeti la Msimbazi ambao nahitimisha kwenye taarifa zile za kimichezo, wenyewe wanasema kishindo cha usajili Simba 7-0 za muibua Mo amwaga mkwanja, Luis Miquissone azidi kuomba jezi. Anaonekana hapa Inonga, Kongo, Sako, Senegali, Banda, Malawi na Saido kule nchini Burundi, wakati kuna Chama pia Mwamba Lusaka, Triple C kule nchini Zambia. Ron record Ronaldo mtasubiri sana, hapa ni rekodi tu. Chama kasema tunataka fainali. Chama rekodi nyingine, aingizwa vitabu vya wababe wa muda wote. Kocha wa Chelsea amvulia kofia. Gazeti hili la Msimbazi limekamilisha taarifa hiyo, huku anasema Sako ageuka lulu Senegali, Simba yaishika CAF. Taarifa hizo ambazo tunatamatisha zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, mtazamaji. Lakini baba